الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى أصحابه وما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Endelea katika Surat Qaf. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Nasema aya hizi tumezipitia jana. Idh yatalaqa almutalaqiyani ani alyamini wa ani shimali qa'id, pale malaika wawili wanaopokea wapokeaji wawili hawa, anayekaa kulia ani yamini na anayekaa kushoto wa ani shimali qa'id, wamekaa wamemganda wakichunguza na kuandika kila anachokifanya. Na hii kukaa kwao, ma yalfadhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hawa mutalaqiani hawa wawili wenye kupokea, ma yalfadhu min qawlin, hasitoi kauli yoyote ila isipokuwa ladayhi, wako pamoja naye, karibu naye, raqibun atid. Hawa wawili mutalaqiani hawa wakiwa wao ndio raqibun, wakiwa wao ndio atid. Muraqaba, uchunguzi, wanatizama kila kinachosemwa na kila kinachofanywa. Kwa hivyo fahtaris min kalamika wa qawlika wa amalika, jichunge na maneno yako, kauli zako, vitendo vyako. Hawa hawachi kitu, hawasazi kitu, wanaandika. Kwa hivyo inapendeza kwamba mja yote tokea anaanza siku yake mpaka anamalizia siku yake, hiyo siku inaanzia kwa dua na istighfar na kumalizia kwa dua na istighfar na qiraatu Quran na maneno mema. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume SAW sallam. Kana yabda'u Rasul SAW sallam yaumahu, alikuwa akianza siku yake toka anaamka kwa adiyat al-istiqadh mpaka adiyat an-nawm, dua za kuamka na dua za kulala. Katufundisha namna gani unapoamka, bismika Allahumma amutu wa ahya, unapolala alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Hizi dua za kulala na kuamkia. Najua nyingine alikuwa akitawadha, alikuwa akiomba dua, akisoma baadhi ayat kama akhir surat Al-Imran, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati lil albab, akisali kwa kujitayarisha, akistaghfir kufata kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa bil ashari hum yastaghfirun. Kifika time za alfajiri karibu na mwadhini, wanaita istighfar kwa wingi. Sala zao na dua zao na dhikri nyingi na qiraatu Quran na kulala kabla hajalala Ayatul Kursi na Qul huwallahu tatu, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dua la kinga na mashaitani na isti'adha, naudhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, na dua pamoja na Ayatul Kursi na Qul Allah hizi kabla mtu hajalala natosha kwamba anachungwa na malaika na huku kuombewa maghfira. Ikiwa umeanzisha kwa dua kama hivyo na umemaliza siku yako kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akichukia mazungumzo, kana yakrahu alhadith baada al-isha, baada ya kusali isha. Ili nini? Mtu anapolala analala baina ya dua za kuamka na dua za kulala, hasa kati na kati Mwenyezi Mungu akapitisha rehma zake akasamehe yale yalokuja kati na kati. Mtu anateleza kwa kusema maneno, a slip of the tongue, anateleza kwa kufanya makosa madogo madogo, sayiat na khataya. Hayo yote yanafutika baina ya kauli za toka kuamka mpaka kumalizia siku yako kwa dua na dhikri na kusoma Qur'ani na kinga kwa Mwenyezi Mungu, inasaidia sana. Na ndio kwa maana inapokuja kauli kama hii, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hasa mtu akiwa kaanzia kwa kauli nzuri akamalizia usiku yake kwa kauli nzuri mpaka kalala, hasa zikawa kati na kati yale yakafutwa na kauli za kuanzia na kumalizia. Rai baadhi ya ulama. Naam. Hapa kutoka aya hii ndio nafuatia aya wajaat sakratul maut bilhaq, wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Na kutoka hapo roho utapomjia mtu kwa haki, hapo ataambiwa dhalika ma kunta minhu tahid. Baina amali zake mtu naye anajichunga kila siku kabla kuja sakratul maut, anahimizwa asije kafika siku wakati roho inatoka sakratul maut akasema qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, Surat al-Mu'minun. Atasema ewe Mola nirejesheni, hasa nikafanya mema kwa dunia niliyoacha huko nyuma. Atajibiwa kalla, hakuna kurudi nyuma. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Atasema nirejesheni, lakini ataambiwa hakuna kurudi. Na tunapoona katika surati Al-Munafiqun aya ya mwisho inasema nini? Aya ya mwisho wakati mtu anatoka roho pia atatamani arudi. Aya inasema nini? Inatuambia ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isikushughulisheni mali zenu ikakusahaulisheni kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kufanya kheri. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, watakuwa katika hasara watu wanaofanya hayo. Waanfiqu mimma razaqnakum, toweni kile mliopewa mlioruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Min qabli an yatia ahadakumul maut, kabla mtu hajamjia mauti. Fayaqula, akasema rabbi, ewe Mola wangu mlezi, laula akhartani ila ajalin qarib, ya laiti ungelinisogeza kidogo, kaniakhirisha muda kidogo tu, hata wiki moja inanitosha, japo siku tatu natosha. Naye kwenda benki nikatoa pesa zangu zote nikazigawa zote. Rabbi, laula nini? Anasema laula akhartani, ukanichelewesha taakhiri ndogo tu, ila ajalin hiya qarib sana, hata ukinipa hours inatosha, masaa tu. Naye kupiga simu, toa pesa zangu zote, kafanya nini? Fa sadaka. Baada ya kushakufa naona kumbe kutoa sadaka kumbe kuna thawabu nyingi, kuna msaidia mtu kumtoa kwenye moto akamtia peponi. Fa sadaka wa akum min salihin, atatamani atoe sadaka na awe miongoni mwa watu wenye kufanya mambo mema. Maisha madogo sana mafupi. Katika sura Abasa tukisoma kutila al-insan, Anaadhibisha insani. Ma akfara, kufuri iliyoje alikuwa nayo. Hii tafsiri moja. Kutila al-insan, ataadhib, yani ataadhibishwa binadamu. Ma akfara, ile lugha ya kukuza jambo, kufuru iliyoje. Sisi tunatumia kwa kizungu tunasema what a big room, oh, ma akbara, ma akbara, chumba kikubwa, mfano ma atwala, urefu ulioje, kubwa ulioje, ma akfara, kufuru iliyoje. Hii tafsiri moja. Ingawa tafsiri nyingine ukisoma kwa pamoja, qutila al-insanu ma akfara, ma inaleta maana nyingine hapa, anaadhibisha binadamu kwa kule kukufuru kwake kwingi, maana moja, sio? Lakini ukisimama kutila al-insanu ma akfarahu, ameadhibishwa binadamu, ataadhibishwa kwa kule kufuru yake ile alikuwa akifanya. Lakini ukisimama kutila al-insan, ataadhibishwa binadamu ma akfara, kufuru iliyoje anaifanya. Halafu anafahamishwa kitu gani yeye, kitu dhaifu kabisa. Min ayi shay'in khalaqa, kitu gani amemuumbia kwa kitu gani? Min nutfa, tuka nutfa tone tu, khalaqahu faqaddara, akamkadiria, kampa qadari yake, akamkadiria kila kitu. Lazima al-iman bil qadar. Thumma sabila yassara, ikisha njia akamfanyia iwe nyepesi. Njia amefasiri kwamba si njia ya hidayah, Qur'ani na mtume kaja na maulama na wafundisha, amemsahilishia kujua njia ya peponi. Wengine akasema la, amemtoa tumboni katika njia, kamfanyia wepesi akatoka baada ya kuwa tumboni miezi 9. Thumma sabila yassara, tafsiri kwa hii na tafsiri kwa hii, kwamba kama kwamba baada ya kuzaliwa amemfungulia njia, amemfanya nyepesi, hidayah iko mbele yake. Thumma sabila yassara, ikisha baada hapo thumma amatahu, akamfisha, fa aqbara, akamtia katika kaburi. Tazama jinsi inaonyesha ufupi wa maisha ya binadamu. Aya tatu ndogo ndogo za Surat Abasa inaonyesha urefu wa maisha yake yote. Aya tatu. Thumma idha shaa anshara, ikisha baada hapo anapotaka wakati wake aliouwekea Mwenyezi Mungu atamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara, hafanyi binadamu yale yanayoamrishwa, anapinga, alafu atakuja kujuta baadaye. Wajaat sakratul mauti bilhaq, inapokuja kwa haki. Dhalika ma kunta minhu tahid, wakasema dhalika ma kunta minhu tahid, hayo ndio ulikuwa ukiyakimbia. Dhalika ma kunta, kuna hii ma alladhi kunta minhu tahid, ambayo ulikuwa alladhi, ambayo ulikuwa ukiyakimbia, au ma ikiwa hiyo kama ulivyosema hapo huwa ismu mausul alladhi, au ma nafia ya kukataa. Ma kunta, hukuwa wewe ukiweza minhu, kutokana na sakratul maut na kujia tahid, kuyakimbia, hukuweza kuyakimbia, kuja na kufuata na kufuata tu. Kwa hivyo ma kunta minhu tahid, ikiwa maana kwamba huwezi kukimbia au kwamba ulikuwa ukiyakimbia lakini hujaweza, imekukamata, maana moja kwa hakika, kwamba mwisho ule ule mmoja. Kwa hivyo hapa wajaa sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, hakuna kukimbia. Na baina ya sakratul maut na wanufikha fi sur, kupulizwa baragumu, wa baina almauti wanafkh, baina kifo na baragumu parapanda kupigwa, umur wa umur wa umur, mambo kadha wa kadha wa kadha yanatokezea katika wakati huu. Alhayatu albarzakhia, la si yom wala sana, sio siku wala mwaka wala mwezi wala karne, bal qurun wa qurun wa qurun, karne baada karne baada karne. Nini yanatokezea huko? Allah wahdahu alam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia inna alqabra, hakika kaburi, ima hufratun min hufari nar, kama shimo katika mashimo ya moto, Wa imma rawdhatun min riyadil janna, au bustani katika mabustani ya peponi. Inna alqabra imma hufratun min hufari nar wa imma rawdhatun min riyadil janna, hakika kaburi moja katika mashimo ya motoni au bustani katika bustani ya peponi. Na mja mwema akishafunikwa na kupasi katika mtihani huwa anaonyeshwa maq'aduhu fi janna, pahala pake pa peponi. Anaambiwa hadha maq'aduka min aljanna, hii ndio pahala pako pa peponi. Fayanzur, akitazama na huko anafurahi. Hata inasemekana wakati wake unasimamishwa kama kwamba yeye yuko katika furaha ya peponi tu. Tena tumtizame mtu wa pili sasa, jinsi anavyoadhibishwa kila dakika anaoingia kwenye kaburi mpaka siku ya Kiyama, kama ilivyoeleza katika habari ya Firaun. Aya inasema nini? Inasema annaru yu'radhuna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto anaonyeshwa ili kutishiwa asubuhi na jioni mara mbili. Wa yawma taqumu saa, na hii dalili kwamba hii ni katika kaburi kabla kutufufuliwa. Halafu nyingine wa yauma alqiyama, na halafu tena siku ya Kiyama. Wa yauma taqumu saatu, aya inasema siku ya Kiyama ndio hapo siku tuposimama saa. Wa yauma taqumu saatu adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, watieni watu wa Firaun katika adhabu kali kabisa. Naam. Sasa ikiwa hiyo yauma taqumu saatu wa yauma alqiyama, hiyo itapokuwa nini? Atambua sasa hivi watia katika moto kule katika kaburi, annaru yuradhuna alaiha, wanaonyeshwa tu, wanaletewa kila mara, wanaonyeshwa ndio moto wenu unawekewa tayari, wala sio kwamba mara moja tu, ghudua na ashia, mapema na jioni, wakati mapema na jioni, wakati wa asubuhi jioni unapofika, ghudua na ashia, hiyo ni try tu, mchezo baadaye. Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Naam. Wanufikha fi sur dhalika yaumul wa'id, wanufikha fi sur dhalika yaumul wa'id, na litapulizwa baragumu, hiyo ndio siku ya miadi. Dhalika yaumul wa'id. Wanasema wanufikha fi sur, asur itapopigwa, kuna riwaya mbili, riwaya kusema nafkhatain, mipulizo miwili ya baragumu ya parapanda. Moja nafkhu al-imata, ya kuwa watu wote, na ya pili nafkha al-ba'th, kufufuliwa. Na wengine wanasema la, kuna nafkhi tatu, nafkhi al-faz'a ya kutisha, halafu inakuja nini tena? As-sa'q, fasaiqa man fi samawati wa fil ardh. Katika sura Zumar imetaja mbili, na katika sura nyingine imetaja ya tatu. Kwa wengine wakasema hiyo alfaz'a ya kutisha, huwa saa ya kuua watu wote wakafa. Hii ni baragumu moja, lakini imeelezwa maelezo mbalimbali. Lakini akasema la, kuna nafsi ya mwanzo lilfaza ya kitishio, halafu nafsi ya pili ya kifo kuwa, halafu nafsi ya tatu kufufuliwa. Nafsi nini? Alba'th waljazaa walhisab, ya mwisho hiyo. Kwa hivyo tunaposikia katika sura ni wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard, hiyo nafkhati saq hiyo, fasaiqa, watakufa wote, man fi samawati, walikuwa mbinguni wote, yani dalili ya kuonyesha kuna viumbe mbinguni, wa man fi al-ard, na walikuwa katika ardhi, ila man sha Allah, isipokuwa wale wanaotaka Mwenyezi Mungu abakie. Nasemekana atakaobakia Israfil na Jibril na Malak al-Maut, hao wote hao ndio watabakia. Alafu ataambiwa muondoshe huyu, mfishe huyu, mfishe Jibril, mfishe mpaka anabakia mwenye nani? Nabakia mimi peke yangu, mimi ndo mwenye kutoa roho za watu. Anaambiwa mulk muti ya Malak al-Maut, na wewe pia kufa. Alafu anapokufa Napita 40. Watu wanamuuliza Mtume nini 40? 40 siku, 40 dakika, 40 miaka, 40 karne, 40. Nyamaza. Si mwenye Allah wahdahu a'lam. Kwa hivyo unapopulizwa thumma nufikha fihi ukhra, thumma dalili ya kuonesha baada ya muda mrefu. Wa nufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi wote illa man shaa, illa ma shaa Allah. Man shaa Allah anayetaka. Halafu hao tena baada ya kufishwa wote, wa nufikha fi sur nafkhatun al-malak Israfil anapopiga nafkha fi sur, halafu tena anangojea nafkhi ya pili sasa apige. Anasema Israfil na Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi anavyotuonesha namna gani jambo hili la kutisha, anasema kaifa an'am, vipi nitakuwa niko kaishi katika neema na starehe. Wa sahibu alqarn, qarn ni hii sio ile pembe, sio na hii sura hapa kama baragumu, parapanda, pembe ambazo ni kutoa sauti bon bon. Sasa ile wasahibu alqarn, sahibu sur yani, na ilhali sahibu alqarn maana Israfil mpiga baragumu, sio? Wasahibu alqarn qad iltaqama alqarn, amelikamata uzuri na ameliweka mdomoni, na huko anatega sikio, anangojea apewe amri, go, piga la mwisho tayari. Subhana. Wasahibu alqarn qad iltaqama alqarn wastama'a, amekaa anasikiliza, aludhun, kwa jicho lake anasikiliza, mata yu'mar binafkh, wakati gani ape amri apulize, fayanfukh, hiyo nafkha ilikuwa zito kabisa, kila mmoja atasikia, aliyekufa, asiyekufa, aliyekuwa mbinguni, aliyekuwa ardhini, kote, kila mmoja aliyekufa na asiyekufa, wote watasikia. Kawatisha masahaba, tufanye nini sisi ya Rasulullah, tufanye nini? Naam, na sisi pia tufanye nini? Tunajiuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qulu hasbuna Allah wa ni'mal wakil, semeni hasbuna Allah wa ni'mal wakil, natosha Mwenyezi Mungu na mbora wa kumwakilisha Mwenyezi Mungu. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingine yenye kutisha, hata kutuonesha kwamba hii dunia mataa al-ghurur, ni starehe za udanganyifu. Anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bu'istu ana was-saa kahatain, nimepewa utume, nimefunuliwa wahi kwa kupewa utume, kupewa utume kwangu mie na saa kiyama kama tofauti baina yao muda mfupi kama vidole viwili. Akaviweka vidole viwili baina sababati wal wusta, kidole cha kushahada hichi na kidole cha kati ameweka hivi jinsi ya ukaribu. Kuja kwangu mimi maana khalas kiyama, hakuna mtume mwingine. Sasa baina yangu mimi na kiyama muda gani? Masaa, masiku, miaka, karne. Kwa Mwenyezi Mungu it's just a short time. Karne ngapi? 14 zishapita. Ukilinganisha natoka kuumbwa kwa ulimwengu wote miaka mingapi? Milioni ngapi? Allahu wahdahu alam. Kwa hivyo miaka hii kidogo, hata mtu apae ajikuze kidogo katika kutafakar utukufu wa Mwenyezi Mungu aliyomwamrisha mtume wake aseme bu'istu ana wasaa kahatain, kujaliwa mimi kwa mtume na kiyama kama hivi tu, ukaribu huu kwa binadamu anaona muda mrefu. Mwenyezi Mungu akasema malaika yake wanapanda, yaruju malaikatu ruhi ilayhi fi yawmin kana miqdaru alf sanati mimma ta'udun, kupanda papo mshafika juu, na kama kwamba sisi kwa hesabu zetu miaka 1000 tunahesabu, au fi yawmin kana miqdaru 50,000 sana, kwa Mwenyezi Mungu siku ya siku ya hisabu kama miaka 50,000. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu utukufu wake, hizi karne 14 zimepita, si hisabu yote, nisbian, yani relatively, yani theory of relativity tutumia hapa sasa. Ikiwa binadamu unaambia nenda kutoka ukuta huu mpaka ukuta ule mita 20, anapiga hala chup kiasi ya kufumba macho na kufumba kishafika, sekunde moja na nusu kishafika. Taib, sisimizi atakwenda muda gani masafa haya? Konokono atafika muda gani?
Ukitizama kila mtu kwa nisba yake. Sasa kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwake kusema kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie, wafundishe Waislamu kwamba nimeumbwa mimi na saa kama hivi vidole viwili, yani muda wake mfupi sana. Na alafu watu wote washakufa, atauliza Mwenyezi Mungu, aina almuluk, aina aljababira, wako wapi wafalme, wako wapi wa majeuri, wako wapi walikuwa wakidhulumu watu, wakiua watu, wakinyang'anya, wakifanya hivi, wakifanya hivi? Haina, kimya. Atauliza limanil mulku leo, mfalme wa nani? Hakuna kujibu mpaka ajibu mwenyewe, lillahi alwahid alqahar. Hapo tena thumma, kisha baada hapo nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Inapopigwa la pili tena hao fa idha, basi utashtukia hum wao qiyamun, wamesimama, yanzurun, wanatazama, au yanzurun, wanangojea, yantadhiruna. Hapa fa idha, hapo hamna thumma, hapo thumma kupigwa kibargumu, lakini inapopigwa tu nafakha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, kutokana na ajdathi makaburi yao, ila rabbihim, kuelekea kwa Mola wao, yansilun, mbio mbio kwa haraka. Hadha in kanat illa sayhatan wahida, ukelele mmoja tu ndio hiyo. Thumma nufikha fi ukhra idha sayhatan wahida fa basi idha utaona hum wao jami'an, fa idha hum jami'an ladaina, kwetu sisi muhdharun, wamehudhurishwa. Hakuna mmoja atakaye kuhudhuria mwenyewe, watahudhurishwa kitaka sitaka. Fa idha fa, na hii fa manake hapo hapo inatokezea. Thumma baada ya muda, hii tofauti maana moja fa na thumma, lakini fa tufidu nini? Nini hapo hapo inatendeka. Thumma tufidu tarahi, inachukua muda. Fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Useme kwamba ndege imejaa, sijui chombo cha kupanda kwenda huko juu kimejaa, hakuna nafasi, itakwenda trip ya pili, hakuna. Kun fayakun, nafanya kazi hapo. Subhanakallahumma bihamdik, subhanakallahumma bihamdik. Kwa hivyo inapopigwa nufikha fi sur, Mwenyezi Mungu anasema nini hapa? Wanufikha fi sur dhalika yaumul wa'id, siku hiyo ndio siku ya miadi. Dhalika yaumul wa'id, Mwenyezi Mungu amewaidi, ametoa kwamba ataitekeleza na siku hiyo itatekelezwa. Alwaid, alwaad binisba nini? Kwa yule mtu mwema waadi wake atapelekwa peponi. Walwaid kama lilkufar, adhabu inasubiri. Dhalika yaumul waid, alwa'd lisalihin walwaid lilkufar. Dhalika yaumul waid. Wanufikha fi sur dhalika yaumul waid. Naam. Siku ya miadi na miadi itatekelezwa, hakuna kuakhirishwa. La yastakdimuna saata wala yastakhirun, hawatocheleweshwa wala kutangulizwa. Aya inasema wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin, na kila nafsi. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid. Aya ngapi? Aya 21. Na kila nafsi wajaat. Utaona mara nyingi Qur'an inatumia fi'l madhi ya kitu cha zamani, past tense, lakini biqasd siku hiyo, siku fi mustakbal. Hii yote inaeleza mustakbal. Kwa hivyo usielezee kama unakuja wajaat na ikaja, na itakuja, ataletwa. Kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu kishapanga zamani, iko katika program, inategemea kufika wakati wake na kutokezea tu, au sio? Kwa hivyo it's already program. Kwa Mwenyezi Mungu hana past na future. Okay, itizame maana inakusudia. Wajaat kullu nafsin ma'aha saiqun wa shahid, na kila nafsi itakuja wa maaha, pamoja naye, saiqun, saiq yasuquhu, wasiqa, suq, sokoni. Sokoni nasema ili pate ile maana saiq, maana nini? Suq, pahala ambapo watu wote yasuqu ile wanakwenda, yani kufika kule. Kwa hiyo sokoni pale watu wanapoelekea. Wasiqa alladhina kafaru Ila jahannama zumara, wataburuzwa wakokotwe kwa mnyonyoro na nini, alladhina kafaru, mpaka ila jahannama zumara, makundi kwa makundi. Kundi la nani? Wala riba. Kundi la nani? Wa madhalim. Kundi la nani? Zumara, wanatumbukiza. Saiq wasiqa, saiq yasuqu. Na nyingine wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, inaleta maana hiyo wasika na watachukuliwa kwa heshima na malaika wanaongoza na red carpet wanatandikiwa ila aljannati zumara. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo hapa saiqun kwa makafiri bila shaka wanaburuzwa, wachungaji wao wanakamata. Hal nani? Malaika. Hal nani? Wanasema kauli nyingi zimekuja hapa. Kwa hivyo hapa inapokuja wakasema kwamba nini, aya inasema nini? Wajaat kullu nafsin ma'aha, pamoja naye. Wanapohudhurisha kwa ajili ya hisabu, pamoja naye anakuja saiqun wa shahid. Saiqun wa shahid. Naam, swala linakuja hapa, saiqun wa shahid, mchungaji na shahidi. طيب هل السائق malaika? Kuna rai za sema malaika. Saiq nani? Vile shetani wake aliowekwa pamoja naye, kwa sababu alivyoonekana kwamba ni mtu wa mwovu, kabanjikwa na shetani wake. Ikiwa malaika, ikiwa karini wake, anakuwa na nini? Ana qarin. Qarini yule anayemganda na kumpa amri zake, na akaendekea, akamfuata, akampoteza. Kwa hivyo akapotea, akamfuata maamrisho yake shetani wake. Kwa hivyo yule ikiwa shetani karini wake waenda kugombana kwenye hisabu huko, ikiwa malaika yasuqwa anamburura, wa shahid mwenye kushuhudia nani? Hal viungo vyake iko rai, hal viungo vyake amali zake iko rai, hal malaika yule alikuwa akiandika amali zake mbaya, kwa sababu saiqun wa shahid baina mmoja akiandika khairi na wale wote malaika wawili wao ndo saiqun wa shahid pamoja, iko rai. Rai zote hizi zimeelezwa kuhusu wajaat kullu nafsin, kila nafsi. Kama kwamba nafsi ni muhimu kuliko kiwiliwili katika adhabu, katika raha, starehe, katika kila kitu. Nafsi ndio muhimu. Haja binadamu ila baada ya kuumbwa maumbile yake kupulizwa roho, na hajawa si chochote ila baada ya kutolewa roho kiwiliwili, wala haitu kwenye lake. Maiti mtamuondoa saa ngapi? Mlete huku, lete huku jeneza, mlete huku maiti. Hata jina lake haitu tena. Mleteni doktor fulani huko au sheikh fulani, hakuna tena. Hata kuonesha kwamba roho na nafsi ina heshima yake. Nimeelezea katika kesi za nyuma thamani ya binadamu, kiungo cha binadamu, constituent zake nimeelezea kwa urefu kwamba ukitizama bei ya makaa, carbon na nini na oxygen na hydrogen, ukikusanya na maji yaliyokuwa ndani, kiwiliwili chote binadamu hadi $33 wanasema. Binadamu amekuwa thamani, amekirimiwa kabisa. Khalaqna insana fi ahsan taqwim, baada ya kutoa roho. Ile roho ndo thamani ya mtu, na inapotoka roho thamani yake imeondoka. Alipotiwa roho akawa thamani yajulikana baina watu, akawa mtu bora kuliko malaika ikiwa atafanya amali njema. Na ilipotolewa roho khalas, ishakuwa jasad, imekuwa jifa, uzoga. Subhanallah, hivi ndio binadamu kaanza vipi, kamalizia vipi? Na roho ikishatolewa, ile roho ndio itaneemeshwa au roho itakatiwa katika adhabu. Saikun wa shahid, mwenye kumkokota na mwenye kushuhudia amali zake, ndio kufanya huko kwenye kugombana kwenye hesabu. Kwa hivyo ikiwa malaika ambao waliotengezea na kwa vitabu vyao wale kuwapangia amali zao zote na sahifa zao na kuwapelekea pale hasanat na sayyiat yote, ikiwa shetani yule alikuwa alomganda na akimwelekeza na akifuata na huku akimpoteza, wakati huo itapopita hisabu ataambiwa laqad kunta fi ghaflatin min hadha Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid laqad kunta fi ghaflatin min hadha, kwa hakika ataambiwa ulikuwa fi ghafla, umeghaflika min hadha, na haya unayaona sasa hivi mbele yako, na hii adhabu inakusubiri. Fakashafna anka ghitaaka, tukakukashifia, tukakuondoshea, tukakuondolea ile pazia lililokuziba ili usiyaone haya. Yako mengi pazia hapa, tutaelezea inshallah kesho. Darasa letu tutasimama hapa, hii aya nataka maelezo zaidi inshallah. Fakashafna anka ghitaak, tukakuondoshea pazia lako. Kwa hivyo nini? Fabasaruka alyawma hadid, fabasaruka alyawma hadid, kuona kwako leo, macho yako leo makali, yanaona kila kitu. Siku zote ulikuwa ukiyafumba, leo yanaona. Inshallah bihadha naktafi, wallahu a'lam.